أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقال تعالى: واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وروى البخاري ومسلم عن أبي الدرداء أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول قد دعوت ربي فلم يستجب لي. Watukufu Islam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, kumtii Mwenyezi Mungu katika nyakati zote na kujihesabu mtu nafsi yake kwa kila analolifanya na kwa kila analolisema, kwa sababu siku ile anayoimaliza, siku anayoimaliza hairudi tena, ndiyo imepita, na kwamba majibu yake atayapata siku ya Kiyama. Ni lazima tumche Mungu, ukweli wa kumcha. Tumo ndani ya siku ya 29 ya mwezi huu wa mfungo 8 umeisha. Ni wajibu wa kila mmoja kujiuliza kwamba mwezi umemalizika, daftari langu mimi linahitimishwaje katika mwezi huu? Liko vizuri au liko vibaya? Kubadilika badilika kwa masiku kuna ibra kubwa kwetu na ni maonyo makubwa, na inapasa kwa mwenye akili kujiuliza amefanya nini na amemwomba Mwenyezi Mungu lipi. Ibada ziko namna mbalimbali. Ibada ziko namna mbalimbali, si kuswali tu.
Na kutoa tu, bali hata kule kumuomba Mungu hayo unayoyataka pia ni ibada. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote, na ukajua kwamba haya nilionayo mimi anayeweza kuyatatua ni Mwenyezi Mungu. Na ikafika mahala hata mtu pia kiatu chake kimeharibika, anataka kukipeleka kwa fundi, basi kumwomba Mungu pia kwamba Mungu, naomba ujalie kiatu changu hiki kikae sawa. Ni kila jambo mtu anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Kumwomba Mwenyezi Mungu ni ibada na ni wajibu kwa kila Muislamu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anachukia asipoombwa. Lakini kiumbe kingine chochote ukikiomba, hata kama atakufungulia milango yote, njoo muda wowote, masaa saa yoyote, nyumbani kwangu au popote, uniambie lolote unalolitaka, huyu ni muongo, lazima atachoka. Baada ya muda mfupi tu atachoka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye ambaye akiomba, asipoombwa anachukia. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba kuomba ni ibada na kuna wafaa wale wanaoomba na pia kuna wafaa hata wanaoombewa. Tena yule mtu anayewaombea wenzake, yeye anaweza akapata mara mbili, au dua yake ikawa nzuri zaidi kwa upande wake yeye. Anamwombea mtu mwingine, lakini ile dua ikawa ni bora sana kwa upande wake yeye. Mwenyezi Mungu anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, baada ya wacha Mungu maswahaba waliotangulia kufa, wakaja wengine nyuma yao mpaka sisi. Yaquluna, wanasema hawa waliokuja baada ya hawa waliotangulia waumini wema, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Bwana wetu tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Tena wala taj'al fi qulubina ghillan, usijalie katika nyoyo zetu kifundo, chuki yoyote, lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Bwana wetu hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Mungu anatoa taarifa ya watu ambao wanawaombea wenzao washatangulia, wamewatangulia kwa kuamini, lakini washatangulia akhera tayari. Kwa maana hiyo kuomba ni ibada kubwa sana, kubwa sana. Nimeelekezwa Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni, ni amri hii, niombeni nitawaitika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ma min abdin muslim, hapana mja yoyote Muislamu, yad'u li akhihi bi dhahri alghaib, anayemwombea ndugu yake Muislamu akiwa mbali naye, hayuko pale, yuko mbali, akawa anamwombea Mungu bila yeye mwenyewe kujua kwamba anaombewa Mungu na yeye. Illa qala almalak, ila husema malaika, walaka bimithli, una wewe mfano wa hivyo ulivyomwombea ndugu yako, na wewe upate mfano wa hicho ulichomwombea ndugu yako. Kumbe wewe unamwombea mwenzako yuko mbali, kisha wewe unaombewa Mungu na malaika aliye karibu yako hapo, anakuambia Mungu akupe mfano wa hicho ulichomwombea mwenzako. Kwa faida kubwa sana kumwombea mwenzako aliye mbali kuliko hata kujiombea mwenyewe kumbe. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata kusema pia, da'watul muslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba, dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu aliye mbali, dua hiyo ni yenye kukubaliwa. Indahu malakun muwakkal, mbele zake yuko malaika mwenye kuwakilishwa. Kullama daa li akhihi bi khair, kila anapomwombea ndugu yake Muislamu khair, qala almalak almuwakkalu bih amin walaka bimithli, anasema malaika ambaye kawakilishwa kwa hili, anasema Mwenyezi Mungu akubali dua hiyo unayomwombea mwenzako, na wewe Mwenyezi Mungu akupe mfano wa hivyo. Rawahu Muslim. Ni ibada kuomba dua, kuomba ni ibada. Inafika mahala tunaingia mahala pa kuswali msikitini, kuswali Ijumaa au swala nyingine yoyote. Mtu anakaa msikitini anamaliza kuswali, baada ya salamu hafanyi dhikiri zozote, badala yake anawasikiliza wale watu wanaoleta dhikiri kwa nguvu na kuangalia kwamba wanafanya bidaa sasa hivi.
Yaani yeye si kwamba anashughulika, anawaangalia wale watu, sasa hivi wanafanya nini? Sasa hivi amesema subhanallah, sasa hivi wanamswalia Mtume, sasa hivi huyo mmoja anaomba dua, wengine wanaitikia amin. Anashughulishwa na lile kuliko kujikuomba dua. Kwa hiyo anakaa pale, kazi yake ni kuduaa, hafanyi dhikri yoyote wala haombi chochote. Watu wakishanyanyuka, watu wakishaanza kuomba kumswalia Mtume, mwingine ndio huyo anatafuta mlango ulipo. Akishafika nje anaanza kusema walikuwa wanafanya bidaa, watu wa bidaa hao wengi, hasa vijana wengi. Anaingia msikitini mpaka anatoka, kunyanyua mikono dua aliomba ni bahati. Wanaojiona kwamba wale watu wanaomba dua msikitini wanafanya bidaa, wanashughulishwa na kuangalia bidaa inazofanywa mpaka wanajisahau hata wao kujiombea. Na katika sehemu ambazo dua zinakubalika haraka sana ni baada ya swala. Baada ya swala, Bwana Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam, dua gani ambayo inasikika sana? Mtume akasema ni baada ya swala na kipindi cha usiku mwingi, wakati wa usiku mwingi ndio muda ambao dua ya mtu inakubaliwa kwa haraka. Sasa inakuwa ni ajabu, mtu kashamaliza kuswali pale, haleti dhikri, kakaa tu kimya, au kaleta dhikri, kaleta tasbihi hizo 99 akamalizia kwa la ilaha illallah mara 100. Kisha baada ya hapo ana haja nyingi tu za kuomba, lakini hamuombi Mwenyezi Mungu kwa wakati ule, wala hata wazazi wake kuombea msamaha pia hakumbuki hilo. Ni hasara kubwa, ni hasara kubwa sana. Kuomba ni ibada katika lolote analolitaka mtu. Hata ukitaka mke mwema lazima umuombe Mungu, hakuna ujanja, ni lazima umwelekee Mwenyezi Mungu. Na ilifika mahala shekhe mmoja akasema ni kama bahati nasibu siku hizi, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Ukitaka ujue jambo, mfano mke, unatafuta mke mwema, lakini una wasiwasi, huyu atakuwa na kheri kweli kwangu mimi au